Kuwa katikati mfalme, batu biko wanaimba Hosana, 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 mubarikiwa yeye ambaye amekuja kwa jina la Bwana, okoa, okoa, okoa. Israeli alikuwa katika utumwa wa Warumi na walijua Yesu amekuja kutawala au mfalme juu ya Israeli, na hakuna taifa lingine lenye litasubutu tena kuwadharau au kuwatawala. Neno liko pale, tukaona ya kwamba zina yake pale ndio kwenye roho yake inakuwa. Wakati tuko tunafanya kitu juu ya kazi ya Mungu, pale kwenye tuko tunawekea katika hazina yetu mbinguni, pale na ndio kwenye roho zetu zitakaa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kujitoa, kujitoa, kujikataa. Wanaume, wanamke bakashikataa, bakaitika, barudie kunyumba, habana tena zile manguo walikuwa wanavaa. Yatosha, mfalme amezikanyangia. Ile siku ikapata sura ingine ambayo hakuna mfalme mwingine ataipataka mwa hii dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na njoo hivyo na sisi tunadaiwa kujitoa kwa kazi ya Mungu, tuipatie sura nzuri. Watu wakuwe wanasema kweli Mungu ni wa nguvu.
Na wenyewe unasema mtu amekugusa.
Kama huyu mtu anaweza fanya hili jambo, kama kazi ya Mungu ipate sura.
Yesu anasema pana, kuna mtu ambaye amenigusa yenye haiko ya kawaida. Nimesikia kuna nguvu zimenitoka.
Bwana asifiwe. Akasimama akaanza kukazia ule mama mmoja macho. Mama alipoona hawezi kusitirika tena, hawezi kujifichika, Bwana amemwona, akakuja akitetemeka mbele zake, akamwambia, Bwana, mimi ndio nimekugusa, lakini niligonjwa, na wakati nilikuguswa nilisikia laheri ndani yangu, magonjwa yangu imeisha. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, yenye nilikuwa natafuta umekuja. Kadiri ya miaka 12 iko na tatizo ya kutokwa damu, alijitunzisha havikukamata, franga zote zikaisha, lakini imani yake ikaumbika. Aliposikia kwamba Yesu anapita, imani ikaumbika ndani yake, akasema nikareisire tu, nikaweza tu kugusa pindo la vazi lake, najua nitapona. Na kweli kabisa huyu mama alitengwa na watu, alitengwa, lakini akajipenyeza penyeza ndani ya watu wengi sana, akagusa pindo la vazi la Yesu, na mara moja shida yake ikakoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida usiku acha kazi fanya mbio mbio usiku kuangamia kwa dhambi zao walizozifanya. Mimi nimejitolea muhanga, nimekufa, lakini niko hai. Sasa nimemaliza kazi yangu, lakini enendeni sasa katika ulimwengu wote mzima, katika dunia yote, mutembee, mutembee, muwafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Kila atakayeamini mumubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu, na msiogope. Ninajua ninawapatia kazi nzito, ninajua ninawatuma katika mbwa za mwitu, watu wakali. Ulimwengu haina huruma, haipendake iangalie kwa watoto wa Mungu. Ninajua hii. Fanyia Mungu sasa fanya bidii.
Imba hii wimbo pamoja na watakatifu wa Mungu ni kwa sababu wakati tunapoimba tunatafakari maneno yenye kuwa ndani ya wimbo, nayo ni mafundisho. Amen. Mwimbaji anasema ya kwamba kazi uliyoipewa uitumike muda ingali, sababu kuna wakati mwingine usiku itakuja, yani wakati mzito itakuja, hautaweza tena. Amen, amen. Basi ninaleta shukurani zangu kwa Mungu kutupatia tena hii muda na kuitwa watumishi wa leo, na ninashukuru baba mchungaji na baraza kutupatia hii mwanya ya kutoa maneno ya Mungu. Tumekuwa hapa wiki yote mzima, lakini ninashukuru na Wakristo ambao wameanza pamoja na mimi tangu nilipoanza hii semina kufikia siku ya leo. Weka kidole chako juu tuone. Yule ambaye ameanza semina pamoja na sisi ni wachache sana. Mungu awabariki. Basi kwa ajili ya hiyo, wale ambao hawakuwa pamoja na sisi, tunaenda kufanya kamkaguo kadogo tu, kadogo tu, makusudi tutembee pamoja katika kufunga yale mafundisho siku ya leo. Siku ya kwanza tumekuwa hapa na tumeanza semina yetu na neno kubwa lenye kusema namna gani ya kumrudishia Mungu nguvu na utukufu. Tulisoma katika kitabu cha Zaburi ya 29 na mstari wa kwanza, Mungu anasema, enyi wana wangu munipe nguvu, munipe nguvu na utukufu, wana wangu. Hapa tukajiuliza, Mungu anayejaa nguvu na uwezo na anajitosheleza katika nguvu zake, nguvu anazoomba watakatifu tena ni namna gani, au zitafanya nini juu ya Mungu? Mungu anajua, lakini aliziomba tu. Na hapo tukaona jinsi Mungu aliumba mbingu, akaumba dunia, akaweka kilima, akaweka bonde, akaweka kila kitu. Alikuwa anasema tu na ile yote inafanyika. Tukaona ya kwamba Mungu anazo nguvu kabisa, anajitosheleza. Na neno kabisa lenye lilionyesha nguvu za Mungu tumelikuta katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 13 kushuka pale kwenye neno linasema ya kwamba ulimwengu wote mzima ukikamatwa, watu wenye nguvu na wanyonge, wa presida, wa magistra, wa depute, sijui watu wakubwa, watu wadogo, vilema, wale wote kama wanatiwa pamoja, njo wanaeneza toni moja ya maji yenye inaanguka katika mbegeti. Tukasema ya kwamba hili neno linatosha kueleza nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema tumupe nguvu. Tuliona habari moja ya mama ambaye ametendewa mema na Mungu wakati tulianza sasa somo yetu, namna gani tumupatie Bwana nguvu.
Iko na tatizo ya kutokwa damu. Tunaona mama mmoja
Alijitunzisha havikukamati, franga zote zikaisha, lakini imani yake ikaumbika. Aliposikia kwamba Yesu anapita, imani ikaumbika ndani yake, akasema nikareisire tu, nikaweza tu kugusa pindo la vazi lake, najua nitapona. Na kweli kabisa huyu mama alitengwa na watu, alitengwa, lakini akajipenyeza penyeza ndani ya watu wengi sana, akagusa pindo la vazi la Yesu, na mara moja shida yake ikakoma.
Mtu amenigusa na nimesikia nguvu zimenitoka. Akasimama na mkutano wote ukasimama, watu elfu maelfu wakasimama wote, wakaanza kuangaliana. Petro sababu hakukuwa na ngoesha, anamwambia Bwana, watu wanakuwa wengi na wewe unasema mtu amekugusa. Yesu anasema pana, kuna mtu ambaye amenigusa yenye haiko ya kawaida, nimesikia kuna nguvu zimenitoka. Bwana sifiwe. Akasimama akaanza kukazia ule mama mmoja macho. Mama alipoona hawezi kusitirika tena, hawezi kujifichika, Bwana amemwona, akakuja akitetemeka mbele zake, akamwambia Bwana, mimi ndio nimekugusa, lakini niligonjwa, na wakati nilikuguswa nilisikia laheri ndani yangu, magonjwa yangu imeisha. Bwana sifiwe. Yesu akamwambia, yenye nilikuwa natafuta umekwisha kuifanya, ujiendee zako, imani yako imekuponya. Yesu alitafuta nini? Alitafuta kitu kimoja. Wakati Mungu anakutendea jambo, uwe na moyo wa kufika mbele zake, utangaze matendo makubwa ya Mungu na watu wengine wasikie kwamba kweli Mungu ana uwezo, amefanya. Amen. Hiyo ndio ilikuwa nukta ya kwanza au neno la kwanza, namna gani tutamrudishia Bwana nguvu. Na tulisoma lile neno katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wake wa 14, kama mateso yako uniite, na mimi nitafanya nini? Na mimi nitakusaidia. Hapo ndio tuliona ya kwamba ni njia moja ya kwanza mwanadamu kupatia Mungu nguvu. Amen, amen. Wakati unasimama unakuja mbele za watu unasema Bwana amefanya hivi na hivi, Bwana amefanya hivi na hivi, na uko na sadaka yako, sadaka nzuri sana, sadaka kabisa, pale unarudishia Mungu nguvu. Tukaona neno la pili siku ya pili, tukasema tulilikuta kwa kitabu cha Mathayo 28 na mstari wa 19. Yesu alipomaliza kazi akaita wanafunzi wake mitume, rafiki zangu mkuye hapa, watoto wangu mkuye, mimi ninamaliza kazi niliyopewa na Mungu, kazi ya kuokoa. Nimetembea huku na kule, mlikuwa mashuhuda zangu. Nilipanda milima, nilishuka mabonde, nilihubiri habari njema. Na sasa ile kazi ya wokovu moja nimeimaliza. Kulinibakilia kazi ya kugomboa, nimejitoa juu ya msalaba. Mliona mateso yapata, nilipata, nilipokea, nikagomboa watu ambao walipashwa angamia kwa dhambi zao walizozifanya. Mimi nimejitolea muhanga, nimekufa, lakini niko hai. Sasa nimemaliza kazi yangu, lakini enendeni sasa katika ulimwengu wote mzima, katika dunia yote, mutembee, mutembee, muwafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Kila atakayeamini mumubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Na msiogope, ninajua ninawapatia kazi nzito, ninajua ninawatuma katika mbwa za mwitu, watu wakali. Ulimwengu haina huruma, haipendake iangalie kwa watoto wa Mungu. Ninajua hii, lakini msiogope, sababu nitakuwa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ya pili ya kumrudishia, au njia ya pili ya kumrudishia Bwana nguvu, kutangaza habari njema, wasiojua Yesu wafikie kumjua nao wamtukuze. Yaani aliambia mitume, muvumishe, muvumishe jina langu.
Inafifilizwa. Hapana, muende huku na kule, mtangaze, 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 nguvu zimrudilie Mungu. Amen. Amen. Neno la tatu tulilikuta kwa kitabu cha Mathayo 21 na mstari wa 8. Tukaona habari ya Yesu wakati anaenda Yerusalemu. Akasema, mwende kwa kile kijiji kenye kinakuwa pale mbele, mtamkuta punda na mwana punda wanafungwa, muwafungue muwalete kwangu. Na mtu akawaambia, mnafanya nini? Mumwambie Bwana ana haja nao, atawatumikisha lakini atawarudisha tena. Na wakaleta punda, Yesu akapanda juu ya mwana punda, akaenda Yerusalemu kufanya défilé. Ushaona jinsi ba député banafanya kama wanafanya nini? Ile campagne, ile défilé yao, wakati wanatafuta maliza campagne huko, wakati député anasema, banasema tena nini? Sasa député anajionyesha kwa watu. Sasa Yesu naye anataka kuingia Yerusalemu. Amekwisha kuketishwa juu ya mwana punda. Sasa Biblia inasema ya kwamba watu wakaitishana, watu wengi sana, wengi sana, wamoja mbele, wengine nyuma, naye anakuwa katikati, mfalme. Watu biko wanaimba, "Hosana, Hosana, Hosana, mubarikiwa yeye ambaye amekuja kwa jina la Bwana, okoa, okoa, okoa." Israeli alikuwa katika utumwa wa Warumi, na walijua Yesu anakuja kutawala au mfalme juu ya Israeli, na hakuna taifa lingine lenye litasubutu tena kuwadharau au kuwatawala. Neno liko pale, tukaona ya kwamba kila mtu akatosha nguo yake, akaitandaza chini, punda aitembelee, watu wakanyange, hakuna problème, hakuna problème. Mwenye alikuwa na veste ya mzuri, mwenye alikuwa na sipere ya mzuri, mwenye alikuwa kwa kuonyesha heshima, wakatosha zile manguo, wakatandika chini, watu wakakanyanga kanyanga. Yesu akapita kama vile mfalme kabisa wa nguvu, jambo ambalo hakuna mfalme mwingine balishaka lifanyizia. Tshisekedi kama anaweza kufika hapa Goma, sidhani kama kutakuwa watu ambao watatosha manguo bazitie mubarabara zitembelee. Banaifanyaka? Habayaifanyaka. Hata na wale wa président wakubwa wakubwa banaendaka mu mainchi zingine, yenye banafanyaka ni kutia tapis rouge tu, lakini hakuna mtu mwenye atatosha nguo yake aseme juu anakuwa président aikanyange. Hapana. Lakini Yesu yeye ilifanyika. Amen.
Amen.
Ilifanyika, mkubwa kwa mdogo wote. Biblia inasema ya kwamba mji ukataharuki, kukakuwa fujo, kelele kubwa sana, kitu ambayo walikuwa hawayaonaka. Wengine wakauliza, "Nani ule?" Wakasema, "Ule nabii, ule Yesu mwenye iko anapita, njoo ule." Amen, amen.
Amen.
Tukasema hivi, kwenye mtu alikubali kutosha nguo yake makusudi baikanyange, nini ule mtu hangeliweza kufanyizia Mungu ile siku? Eske Mungu angelimlombaka pesa akatale kuzipana? Angelipanaka pesa, angelipanaka chochote kile. Tunaona nguo inakuwa utukufu ya mtu. Kukwambia utoshe nguo mubarabara, uitoshi, mwengine mtu aikanyangie, kisha wewe ukuwe rudia, sababu zile nguo zilijaa matope. Batu elfu na maelfu banapitia ile nguo biko banaikanyanga. Eske kuko Mwenye angelikamata tena ivae? Hapana, zile nguo zilibakia pale. Na tukasema neno, tukasema ya kwamba ukitaka ukuwe unakula kwa Mungu, ukuwe unajitoa kwa kazi yake ipate sura ya mzuri. Tulipanaka mfano ya hapa kwetu kwa Amani, namna Wakristo walijimobilize kusimamisha hili jengo. Kila mtu anayepita mbarabara anaona hili jengo anasema kweli Mungu ni mkubwa, hawa Wakristo walifanya kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitoa juu ya kazi ya Mungu. Mtu anaweza kuhimili alale njala, lakini kama kazi ya Mungu inadai kitu, ifanye mpendwa, uifanye. Tuliingia hapa kudunia hatukuletaka kitu, na kesho tutarudia, hatutarudiana kitu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mahali mtu amewekea hazina yake, pale ndio kwenye roho yake inakuwa. Wakati tuko tunafanya kitu juu ya kazi ya Mungu, pale kwenye tuko tunawekea katika hazina yetu mbinguni, pale na ndio kwenye roho zetu zitakaa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kujitoa, kujitoa, kujikataa. Wanaume, wanamke bakashikataa, bakaitika barudie kunyumba, habana tena zile manguo walikuwa wanavaa. Yatosha, mfalme amezikanyangia. Ile siku ikapata sura ingine ambayo hakuna mfalme mwingine ataipataka mwa hii dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na njoo hivyo na sisi tunadaiwa kujitoa kwa kazi ya Mungu, tuipatie sura nzuri. Watu wakuwe wanasema kweli Mungu ni wa nguvu. Koma huyu mtu anaweza fanya hili jambo. Koma kazi ya Mungu ipate sura nzuri. Ndio ilikuwa neno letu la tatu katika semina. Neno la nne tulilikuta kwa kitabu cha Luka 22 mstari wa 42 mpaka 23. Tukaonyesha ya kwamba kurudishia Mungu nguvu ni kusimama imara katika imani, ni kuwa mwaminifu mpaka kufa. Tulikamata mifano, tulianzia kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati muda wake ya kuteswa inafika, alipanda Getsemani akaenda kuomba. Biblia inasema ya kwamba namna mateso alionyeshewa wakati alikuwa anaomba, matone za damu zikakuwa ziko zinatoka ndani ya mwili wake. Yaani vitu vilikuwa nguvu. Na akaomba akasema hivi, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kinipite, lakini si kama mimi ninataka, lakini mapenzi yako ifanyike. Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu naye iko mbinguni, iko anaona ile machi, sababu Yesu alikuwa amemshinda shetani pale kwenye alijaribiwa wakati amefanya siku 40. Yesu akamshinda shetani kwa neno, akamshinda. Sasa shetani akasema, retour njo mache ninakuchungia wapi? Pale Golgotha. Na kweli ile siku ilikuwa nzito, ilikuwa nzito. Mungu naye iko katika kiti chake cha enzi, ilikuwa anaangalia ni nini ambayo itafanyika. Wakati Yesu alimaliza omba hivyo, Mungu akagundua hapa nisipofanya intervention ingine vitu vitaharibika. Akatuma malaika mara moja, malaika akashuka tena akamtia nguvu. Wakati alimtia nguvu, Bwana anasikia tena kabisa nguvu ziko, anasema vyenye mtataka mufanye, lakini objectif mpaka tuniitimize. Amen, amen.
Amen.
Tukasema ya kwamba mwaminifu Mkristo usimame kwa zamu lako, usitingizike, usimame imara, uwe mwaminifu mpaka kufa. Unaweza kutanana na majaribu ambayo Wenda inataka uitue imani, utoke kwenye lengo lako, utoke kwa mstari, utoke mwa wale wenye wataenda kuishi na Bwana milele. Lakini tukasema ya kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Simama imara, gombania imani. Amen, amen. Pale utakuwa unamrudishia Mungu nguvu. Na leo tunataka kumaliza somo letu kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 7 na mstari wa 6. Tusikie msomaji atusomee. Na mstari wa 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jueni basi wale walio wa imani, hawa ni watoto wa Abrahamu. Amen.
Amen. Neno hili ambalo tumesomewa kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni Mungu ambaye anajaza kinywa cha mtumishi wake Musa na kuambia Israeli, Israeli, elewa jambo moja, mimi Mungu nimekuchagua katikati ya wingi wa mataifa duniani. Nimekuchagua si kwamba ulikuwa kitu. Nilikuchagua si kwamba ulikuwa wenjo wa bien. Nilikuchagua haiko kusema mlikuwa wengi, daire niye mko wadogo sana. Lakini nilipendezwa tu na wewe. Bwana asifiwe. Nilipendezwa tu na wewe, nikakuchagua tu, nikakuchagua miongoni mwa mataifa, nimekuchagua makusudi muwe watu wangu. Amen. Muwe watu wangu, watu ambao nitajivunia kama niko na watu, watu wa kurudisha sifa na nguvu kwangu, watu wa kunitapa, watu wa kuniabudu, watu wa kunitumikia. Hivyo nikafanya, nimekuchagua. Haikusema seme kuna kitu ulinipatia, hapana, nilikupenda tu nikakuchagua. Na pale kwa Wagalatia Paulo anasema wale ambao walioamini ndio wana wa nani? Wana wa Ibrahimu. Ni kusema wakati Mungu iko anasema nimekuchagua, mawazo yako isiende kwenye Israeli, hapana. Neno liko wazi, wale ambao walioamini. Ndio wenyewe Mungu iko anaamini, wana wa kanisa la amani, wale ambao wameamini. Nikusema Mungu amekuchagua tu, alipendezwa akuchague tu. Haikusema ulikuwa na kitu fulani, haikusema ulikuwa mtumishi mzuri, haikusema ulikuwa mwimbaji mzuri, haikusema unapita mwingine chochote. Hapana, Mungu amekuchagua tu. Bwana asifiwe. Kwa shabaha gani? Kwa shabaha ya kuitwa mwana wa Mungu. Amen, amen. Mungu ametuchagua. Haiko kusema seme wale ambao wenye wako wanagagaa katika dhambi wangali wanateswa na shetani, sababu dhambi zinatesa watu. Dhambi zinatesa watu. Ni kitu ambayo siwezi kutakia, lakini ningelikuambia kama haujue kazi ambayo Mungu amefanya kwa kuchagua, kwa kuokoa, kuitwa Mkristo, siku ungelitoka tu, unasubutu unatoka Mkristo, shetani atakuonyesha kitu ambayo hautasahau kama maisha. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ninasema hivi mpendwa, ukamate Ukristo ambayo umepewa vizuri sana, uikumbatie na usitake uiache. Kuko watu wenyewe wako wanachezesha Ukristo, wamebatizwa.
Wameamini, wanaitwa Wakristo, lakini wangali wanatembea katika dhambi tu, hawaogope. Pendo, ipo siku Mungu atakutia hadharani na pale njo utakumbuka na kujua kumbe Ukristo ilikuwa kitu ya zamani. Sasa kama ulishakatoka, ushikaze vraiment urudie tena, sababu kuko mateso ambayo wapagani wangali wanapitia, lakini sisi wa Kristo tumekwisha kuwekwa huru na hii. Tena tuna ahadi kwamba tutaingia katika mji wa mbinguni, tuishi milele pamoja na Bwana. Ufanyake uangalie kidogo tu maisha ya mpagani, maisha ya mtu mwenye angali anatembea katika dhambi, uangalie na maisha ya Mkristo ambaye ameamini kweli, uangalie kama hautapata tofauti ambayo itakujulisha kitu kizuri ambayo umepokezwa na Mungu, na ni sherti ukikumbatie ukikamate sana. Utakutana maisha ya ule mtu mwenye anaishi katika dhambi ni maisha machafu, lakini wewe kwa neema ya Mungu hauna kitu, lakini unajikuta tu uko na angaa. Bwana asifiwe. Unaangara tu, Bwana anakuwekea utukufu moja yenye donc mpagani hawezi kupata hata kama iko na mali. Sasa neno linasema nilikupatia ile kitu ya Ukristo uivae na uiishi, si kwamba ulikuwa mzuri kupita wengine wengine wako wanateseka. Hapana, ni neema tu ya Mungu ambayo imekujia kwamba uitwe mwana wa Mungu. Utajitenga na mabaya. Ndio discipline ile Mungu amepatia wale ambao amewachagua. Sababu mimi baba yenu niko mtakatifu na nyinyi mtajikaza mtembee katika utakatifu. Bwana asifiwe. Sasa tunamaliza na neno niliyowaambia sitakawa. Tunamaliza na neno ambalo tunalikuta katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, tunamalizia pale. Tusome. Sasa ule mwenyewe hakuipokea yeye nikakuwa yeye. Kama unasoma maneno ya Mungu, unasikia Yesu anaambia watu, mimi ni mkate wa uzima, na kila mtu anilaye ataishi. Mafarisayo wakasikia lile neno njia nyingine, akasema, maana huyu mtu tutamkula, mwili yake tutaikula. Waliposikia ile, Biblia inasema kwamba wakaanza kurudia nyuma mmoja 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 mmoja. Yesu akaambia wanafunzi wake, je, na nyinyi kwa nini hamkuondoka? Nini hamkuenda sawasawa na wale wengine? Petro akasema, Bwana, tukuache tuende tena wapi? Mbona wewe ndiwe mkate wa uzima, unajaa maneno ya uzima. Hatuwezi toka kwako. Kama ni kukufa tutakufia kwako. Kama ni kristo tutaichungia tu kwako. Kama ni kubarikiwa tutachungia kwako. Hatutaenda fasi. Yesu akawaambia hivi, si nilibachagua nikawajua nyinyi Watu gani? Bwana asifiwe. Na anasema, anashitapia wale watumishi wake, anasema kila mtu ambaye amenifuata anakuwa ameandaliwa na nani? Na Mungu Baba. Yaani wewe umechaguliwa na Mungu Baba. Neema hiyo ikamate vizuri, usitake mtu anaikupotezea. Hapana. Mwenye atagusa kwa imani yako, mwenye atagusa kwa Ukristo yako, ukosane naye, umwambie hapana. Lakini tuko tunashangala bandugu, mkanisa leo mungali watu wenye biko mkanisa, lakini mule tu njo bangali wanatafutia kufanya tena zambi. Biko wanatafuta tu baangushe wenzao mule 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 mkanisa. Haiko jambo zuri, haiko jambo zuri. Mungu angali atajitokeza kama hautaki kubadilika kabisa kabisa. Ndani ya kanisa hamupashi kuwa tena batu batabia ile ambayo uko nayo. Unataka uangushe huyu mama ndani ya kanisa, unataka uangushe huyu baba ndani ya mkanisa. Hapana, hapana. Kama haujaokoka na hautosheke jinsi Mungu amekuchagua, wende kubare, utakutanana na wanawake kule na wanaume wako kule, wende kule. Kama haujatosheka na dhambi na kuona kama kuko kitu Mungu amefanya kwa kuchagua, wende kule, uache watoto wa Mungu. Wale ambao Mungu amechagua, wao wanajua ni nini Mungu amefanya, wataendelesha safari mpaka mwisho. Acha mizaha ya vile. Mkanisa hamuingiake batu ya uchafu, hapana. Na ni kwa sababu Yesu Kristo ni kama vile amepunguza kasirani ya Mungu, lakini mtu wa namna ule hangelivuka hii mlango ya kanisa, haungelivuka. Sababu zamani zile Mungu angali na hasira kabisa ya kutosha, hataki kila mtu amsogelee, haungelivuka pale. Uko na ile tabia ya kutaka uangushe wana wa Mungu, wale ambao Kristo amechagua na kuwaleta ndani ya kanisa, bamtukuze, bamrudishie sifa na utukufu. Wewe umule njoo utafutie tena benye utaangusha, haungelivukaka ile mlango. Lakini Mungu iko anakuchunga na wewe ubadilike.
Amen.
Mungu iko anakuchunga ubadilike, uwe miongoni mwa wale ambao wataenda mbinguni, wale ambao wamekombolewa na wanajua ni nini Mungu ametufanyizia. Sasa neno linasema ya kwamba wewe amekuchagua, amekuchagua. Uelewe ile amekuchagua kwa nini? Amekuchagua uitwe mwana wake wa kumpatia sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Mungu hakukuchagua makusudi uendelee kutatiza wengine na kuwaangusha. Mungu hakuchagua makusudi uonee wengine. Mungu hakuchagua makusudi huyu mtu muibe haki yake. Hapana. Mungu ni mtakatifu. Kila wote ambao wamechagua, kuko mstari conduite moya amewapatia discipline, mtajitenga na mabaya. Bwana asifiwe. Mtajitenga na mabaya. Ndio discipline ile Mungu amepatia wale ambao amewachagua. Sababu mimi baba yenu niko mtakatifu na nyinyi mtajikaza mtembee katika utakatifu. Bwana asifiwe. Sasa tunamaliza na neno niliwaambia sitakawa. Tunamaliza na neno ambalo tunalikuta katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, tunamalizia pale. Tusome.
Mkristo amechaguliwa makusudi arudishie Mungu wake nguvu na utukufu. Mungu amejua kwamba tuko kukazi. Amen. Mungu amejua ya kwamba tuko kukazi. Mungu haiko sawa vile mwanadamu. Mwanadamu ndio anaweza penda umtumikie kuburi, lakini Mungu iko tofauti na wanadamu. Wakati ametuita tutoe sadaka za shukurani, tutangaze habari njema, tujitoe kwa kazi yake ipate sura ya mzuri, tuwe waaminifu mpaka kufa. Mungu alijua ni kazi ya nguvu. Bwana asifiwe. Sasa pale tu anasema msiogope, siwapatie kazi ya bure. Mimi niko ninakuja, naja upesi, na niko na matabishi, mshahara, zawadi. Umetumika vizuri, ninakupatia zawadi yako. Umetumika vibaya, ninakupatia zawadi yako. Ina maana kwamba kila mmoja wetu aangalie utumishi wangu iko namna gani, namna gani ninatembea na Mungu, sifa za Mungu nazimrudishia namna gani, nguvu za Mungu nazimrudishia namna gani. Eske nitapokea kwa hii zawadi ambayo wanakuja kupatia kila ambaye anamtumikia? Wewe utajiuliza. Kanisa, tutaomba kusimama makusudi tuombe tena nguvu. Najua mambo yako mazito kweli kabisa. Hii yote ambayo tumetamka katika hii semina, pasipo nguvu za Mungu hatuwezi. Lakini Mungu akitujalia kupata nguvu, ninajua tutaweza. Na wote walishakajua ya kwamba hata linakuwa vizito, hata linakuwa vizito, hata kama msalaba inakuwa mzito, nitaichukua tu, nitaibeba tu mpaka mwisho. Tutaacha baba mchungaji kuomba kwa ajili ya neno na aombee wana wa Mungu nguvu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ita na kutualika tukupe tena nguvu na utukufu. Katika kurudishia nguvu na utukufu, inabidi pia seme tuwe wakarimu, tuwe wakarimu kwa kazi zako, tujitoe sawasawa na neema yako. Baba, utujalie neema na utuwezeshe tuwe watakatifu, tuwe watu ambao wanaogopa dhambi, tutembee sawasawa na maagizo yako, na kwa hiyo tutaonekana pia kuwa wana wako ambao umechagua. Haukutuchagua bure, haukutuita bure, lakini ulituchagua kusudi tena tukurudishie heshima, na heshima tutakurudishia wakati tunatembea katika utakatifu wako. Tupe kuogopa dhambi, tupe kutembea na woga wako, ili Bwana tukurudishie heshima na tukurudishie utukufu katika jina la Yesu.